Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
She keeps laughing. What is this before I take it?
How does it feel?
Nice.
What is it called?
Massage. What is this before?
Yes, namna hiyo mwanamama Zari the Boss Lady amenyoshewa mikono na Diamond Platnumz. Yaani Diamond Platnumz amenyosha mikono kwa Zari the Boss Lady akidai Zari ni mwanamke na nusu kwa sababu yeye amewachukua Tiffah na Nillan kwa muda tu, lakini headache ambazo anampa, anasema wamama wote waheshimiwe, it takes their life to be a mom, yani inawachukua muda sana na wana sacrifice vitu vingi sana, na actually hakutarajia kama kulea kunaweza kukawa kugumu hivi. Nakumbuka kuna kipindi ambacho Zari aliwahi kusema analea peke yake, na watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wakamvaa kwa kumwambia Zari anahudumiwa, anatumiwa pesa na Diamond Platnumz, inakuwa vipi analalamika? Lakini Zari aliwacrush wale waliomwambia kwamba analea peke yake, asijisifu, anasaidiwa na Diamond Platnumz. Aliwacrush kwa kuambia kulea hakumaanishi pesa, bali muda na zile purukushani ambazo mzazi anazipitia kwa ajili ya watoto wake. Sasa hiki naweza kusema ndicho alichokimaanisha Zari, kwa sababu Diamond Platnumz mwenyewe kakili kwa kusema kwa kizaazaa hiki kwa kweli wamama waheshimiwe sana. Anasema kwa kizaazaa anachokipitia kwenye malezi ya Tiffah na Nillan nyumbani kwake kwa muda huu mfupi, anasema waheshimiwe wa mama. Zari the Boss Lady juu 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 tena juu sana, kwa sababu ana watoto wakorofi, lakini anawahendo vizuri sana na wanaendelea kukua vyema sana, mashallah. Yes, Diamond Platnumz amepata time ya kupata kuspend na watoto wake, lakini pia wanamvuruga ubongo kwa sababu wanaheka heka nyumbani kwake kinoma noma, japo anajitahidi wawe comfortable, wawe na furaha na wafanye vitu vingi ambavyo vitawafanya wamkumbuke always. Wameendelea ku have time. Juzi walipelekwa zoo, lakini huko pia wakazua gumzo kwa kuonekana wakishangaliwa na watu mbalimbali. Lakini pia kizuri ni kwamba wakati wapo huko zoo, Zuhura Othman wa Kopa ama Zuchu naye pia alifika huko, japo hawakutaka kupiga picha za pamoja, labda ilikuwa ni kuepusha hizi purukushani za maneno mitandaoni, maana tayari vinasikika vingi wakidaiwa kwamba Zuchu na Diamond Platnumz hawapo sawa kwa sababu ya Esma Platnumz na ukaribu wake na Zuchu, akiwa anajaribu ku make sure kwamba mambo yake yanakuwa sawa. Anyway, kuna vitu vingi vinavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kila kitu ambacho kinaendelea kuonekana. Lakini nataka uniambie mpenzi mtizamaji, kwa upande wako, je, kulea ni kazi kama ambavyo Diamond Platnumz anasema ama tu ana ya kwake? Tafadhali funguka hapo kwenye comment section, nitapita kusikia mtizamo wako. Tafadhali pia endelea kuchagua Magic World TV, subscribe hapo chini, like, comment. Tafadhali pia unatakiwa kushare, waalike na wengine waje hapa tujumuike kwa pamoja tuyajue mengi yanayojiri kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa nikwambie tu sina la ziada lingine ambalo ningetakiwa kulishia na wewe zaidi ya kukuaga tu nikisema kwaheri.